Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza tunayo furaha kubwa ya kufanya sherehe kwa ajili ya kumwenzi somo, msimamizi na mwombezi wetu siku ya leo, sherehe ambayo hufanyika kila mwaka. Mtakatifu Thomas wa Akwino alikuwa mtawa wa shirika la wahubiri na mapadri wa Kanisa Katoliki. Alikuwa mnyofu, mkimya, aliyekuwa tayari kutumikia kiutu. Alipendwa na wote, naye alipendelea watu wa chini, akihubiria mafukara kwa wema hata zaidi mara moja kwa siku. Mtakatifu Thomas wa Akwino aliona elimu na masomo kama njia ya kufikia utakatifu. Ni kati ya watu bora upande wa nadharia, hasa wa teolojia ya shule iliyofikia kilele chake katika karne ya 13. Mtakatifu Thomas wa Akwino alikubali ukweli ulioweza kutolewa na yeyote, kwa sababu kweli zote zinatoka kwa Mungu. Kinyume chake, alikanusha udanganyifu wowote. Alitangazwa na Papa Yohane wa 22 kuwa mtakatifu tarehe 18 Julai 1323, halafu na Papa Pius wa tano kuwa mwalimu wa kanisa mwaka 1568. Kwa Kilatini anaitwa Dr. Angelicus, mwalimu wa kimalaika, au Dr. Communis, mwalimu wa wote. Ni msimamizi wa wanateolojia, wanachuo, watoaji na wauzaji wa vitabu, wanafunzi na shule. Umoja wa Walimu wa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza ulianzishwa na kuzinduliwa rasmi na hayati Baba Askofu Mkuu Anthony Mayala tarehe 12 mwezi wa 4 2008 chini ya usimamizi wa idara ya katekesi. Umoja huu ulianzishwa kwa malengo anuwai kama ifuatavyo: kuwaunganisha walimu wote wa Katoliki shuleni na vyuoni bila kujali jinsia zao, kuelewana na kushirikiana vizuri zaidi katika kutoa huduma nzuri za kiroho na kimwili katika kuwafundisha wanafunzi somo la elimu ya dini na maadili, kuendeleza walimu wa Katoliki kwa njia ya semina, washa, mafungo na mikutano ili wajenge uwezo mzuri wa ufundishaji wa somo la dini na maadili shuleni na vyuoni, kushirikiana na vyama vya kitume, mashirika, taasisi mbalimbali na madhehebu mengine ya dini. Mheshimiwa mgeni rasmi, umoja huu ulianza kwa kujumuisha walimu wa Katoliki wote waliopo katika parokia zote za Jimbo Kuu la Mwanza, lakini pamoja na jimbo letu kuwa na parokia 62 na parokia teule 26 zinazoshiriki katika umoja, japo nyingine kwa kusuasua ni parokia 23 tu. Parokia zilizo na umoja wa walimu wa Katoliki ni kama ifuatavyo: Bujora, Bukumbi, Usagara, Nyegezi, Mwamashimba, Teule ya Buyaga, Misungwi, Nundu, Nyakato, Sumve, Bugando, Bulale, Nyakahoja, Buhingo, Pasiansi, Kanyama, Kitumba, Kishiri, Magu, Butimba, Mbalika, Nyabulogoya na Igoma, ambao wametuandalia sherehe za mwaka huu na mwenyeji wetu wa leo. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, Umoja wa Walimu wa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza umefanikiwa katika mambo yafuatayo. Moja, kuweka walimu wa Katoliki pamoja, ambapo ni pamoja na kufundisha somo la dini na maadili shuleni. Mbili, wanafunzi wa darasa la 7 na kidato cha 4 wameweza kufanya mtihani wa dini na maadili wa taifa kila mwaka, ambapo wengi wao wamefaulu katika kiwango cha kuridhisha. Tatu, tumefanikiwa kushiriki katika matukio mbalimbali ya kijimbo kama vile Pentekoste, harambee ya Kasedro na wiki la ukarimu na shukrani.
Tembelea baadhi ya parokia ili kuhamasisha ufundishaji wa somo la dini na maadili na kuanzisha umoja wa walimu. Tano, kuhamasisha ufanyikaji wa sherehe za kumwenzi somo wetu kila mwaka na hata kufanikiwa kufanyika hapa Igoma mwaka huu. Sherehe hizi huendana na harambee ya kutunisha mfuko wetu wa jimbo, jambo ambalo hutendeka kila mwaka. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio hayo yanakabiliwa na changamoto nyingi zinazogeuka kuwa matatizo. Moja, mtazamo hasi wa baadhi ya walimu wa Katoliki, hasa kuweka mbele zaidi masilahi yao binafsi, yaani kupatiwa posho kuliko wajibu wao kwa Mungu na kwa kanisa. Mbili, walimu kushindwa kutoa michango mbalimbali tunayokubaliana kijimbo na kiparokia. Tatu, kamati tendaji ya Umoja wa Walimu kushindwa kufikia kila parokia katika kipindi chote cha uongozi wake kutokana na matatizo ya kiuchumi. Nne, walimu wa Katoliki wengi kutopenda kufundisha somo la dini na maadili katika shule na vyuo wanakofanyia kazi. Tano, mahudhurio hafifu ya walimu katika vikao mbalimbali na hivyo kusababisha kutokuwa na ufanisi wa umoja. Sita, walimu kutokuwa na mwitikio wa dhati kuhudhuria semina mbalimbali zinazoitishwa kijimbo. Mikakati. Moja, viongozi wa jimbo kutembelea na kuhamasisha parokia ambazo hazina umoja wa walimu wa Katoliki na zinazosuasua. Mbili, kuelimishana sisi walimu ndani ya umoja juu ya kutimiza wajibu wetu bila kudai malipo. Tatu, kutoa mafungo, semina na washa kwa ngazi ya parokia na jimbo kwa walimu wa Katoliki ili kuwajengea uwezo katika ufundishaji wa somo la dini na maadili. Maombi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba utusaidie katika mambo yafuatayo. Moja, tunakuomba utufikishie ujumbe wetu kwa mababa maparoko kuhusu umuhimu wa walimu wa Katoliki katika ufundishaji wa somo la dini na maadili shuleni kwa kila parokia. Sisi tuko tayari kupokea mrejesho kutoka kwako na kutekeleza utakayotuagiza tuyafanye. Mbili, tunaomba iwepo siku moja kwa mwaka ambayo itakuwa siku maalum kijimbo ambapo walimu wote wa Katoliki watapata fursa ya kuonana na kuongea na wewe. Tatu, tunaomba iwepo Dominika moja kwa mwaka ambayo itakuwa siku ya kuwezesha mfuko wa walimu wa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza, ambapo parokia zote zitaombwa kushiriki na kuwasilisha michango yao katika ofisi ya idara ya katekesi jimboni. Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru kwa kukubali kuitikia mwaliko wetu katika sherehe hii. Asante sana. Tunatoa shukrani pia kwa viongozi wa elimu katika ngazi ya mkoa, wilaya, kata, mapadri wote na kwa walimu wenzetu wote, hasa wanaofundisha somo la dini na maadili shuleni na vyuoni, kwa ushirikiano mwema katika kuboresha elimu ya dini na maadili ndani ya jimbo letu. Tunapenda pia kuwashukuru makatekista na walimu wa kujitolea wanaofundisha somo la dini na maadili shuleni. Tunawashukuru pia wageni wote maalum na waalikwa waliojitolea katika kufanikisha sherehe yetu ya leo. Mwisho, tunawatakia wote kila jema katika utumishi wa kila siku na tuzidi kuombeana katika kujenga taifa la Mungu na kanisa letu. Mwalimu Mkatoliki, mwinjilishaji. Risala hii inaandaliwa na kamati tendaji ya Umoja wa Walimu wa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza. Asanteni.